Polisi Tanzania kutoka hapa mkoa wa Dodoma. And of course tupo naye ndani na tunazungumza naye mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba ile dhana ya watu kwamba bana makamanda hawaimbi na nini zile bonda, si unajua?
Bana message zao wenyewe wanazifikisha tu bwana wewe kaa chini.
Aha. Kaa chini,
Bana usitupe takataka hapo.
unajua zile command zile. Bonda inawezekana pia kauli zikakuponza humu ndani. Anabadilikaga bana. Si mrefu anaambia sikiliza. Kamanda, njoo kuna kijana kuna simuelewi anazungumza nini. Bana tupo naye humu ndani na tutazungumza naye mambo mengi sana, lakini kama una swali lolote unataka kumuuliza kamanda ambaye tuko naye humu ndani, kupita 0739103300, pia ni nimekunyosha kidogo. Ni nafasi yako pia kumuuliza alafu tuweze kwenda sawa. Tunazungumza naye mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi kilichomleta yeye atazungumza hasa zaidi ya kilichomleta. Kamanda, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Jambo afande.
Jambo jambo jambo, unajisikiaje?
Wazi afande.
Wazi. Huwa tunasema kwamba unanipata kwa nani ngapi?
Kwa maana kikamanda zaidi.
Kikamanda. Kwa nguvu ya ngapi?
Kwa nguvu ya ngapi?
Full tano, yani ina full kabisa.
Ina full imejaa.
Wewe ushaachwa hapo bonda uelewi lugha za kikamanda hivi.
Hapa niko mimi niko Japanda. Bana we, karibu sana kamanda.
Nashukuru sana.
Wakati tunaanza nilikuwa naambia ndugu zangu lakini wa Tanzania pia kwamba Tanzania tuna bahati kubwa sana ya kuwa na majeshi mengi ya polisi na majeshi ya kulinda amani. Ukienda Shinyanga pale kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Nyumbu Mjanja. Yeye ni msanii wa muziki. Anatumia nafasi yake alionayo lakini kufikisha ujumbe ambao ni moja kwa moja unaenda. Tuko tunasema bwana Dodoma na maeneo mengine mbona kama tunachelewa au hatuwaoni ndugu zetu. Juzi bwana siku ya gesi duniani kwangu ikawa na baraka kubwa sana. Nikutana na kamanda ananiambia bwana vijana mbona wapo wanafanya hapa mjini. Kwa hiyo leo moja ya vitu ambavyo vimemleta ni kutaka kutujuza zaidi kuhusiana na vijana nini wanafanya kwenye sanaa ndani ya jeshi la polisi, kwa sababu ni vitu ambavyo kumbe vinafanyika na vinawezekana.
Vijana wanaopatikana lakini ndani ya jeshi la polisi. Okay. Vinawezekana.
Sasa kwa kwanza labda kamanda wa kufahamu kwanza, tunazungumza na kamanda nani na kwa hapa Dodoma, lakini kwa hao ambao wanafanya muziki.
Okay, sawa sawa. Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Area Niko Station, ni afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma.
Ndio. Asante.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ni afisa, lakini mimi pia naimba.
Unayo.
Asante.
Niwatanguliza vijana kwa sababu kwenye kampeni ambayo tunaifanya, ambao kampeni inaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu.
Ndio. Familia yangu haina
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 mhalifu.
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 Asante.
Inaongozwa na RPC Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Theopista Maria.
Okay.
Asante.
Mimi ndio niliyeratibu kwenye kitengo changu cha polisi jamii. Lakini sasa kwa approach ambayo tumeitumia, tumejaribu kwenda, tumejiongeza kidogo kwamba tunaenda kwa watoto. Tuendeje? Tukaja tutumie mbinu ya sanaa na michezo.
Asante.
Mada zipo zinatolewa, lakini ambao tunaibeba ni sanaa na michezo ambao ni nzuri kwa watoto, kwa sababu watoto wanataka wacheze, wanataka waimbe.
Waimbe.
Lakini pia hizi nyimbo zikoje? Kwa kuna nyimbo maalum ambazo leo hawatazisikia.
Ndio.
Nyimbo maalum za watoto
Okay.
Okay.
ambazo zimetungwa na wamefundishwa.
Aha.
Kwa kata 8 ambazo tumeweza kuzifikia, kwenye kila kata tumechukua shule moja moja. Hao watoto sasa hivi ukiwakuta hapo wanaimba nyingine za kikamanda.
Asante.
Kamanda ho ho, he, he, ya vitu kama vile pale.
Haya, tunaondoka. Tunaondoka.
Kwao wanaweza wakatumia wakati wa mchaka mchaka, lakini aerobic na kuimba tu nyimbo za kizalendo. Kwa wamefundishwa nyimbo kama polisi ni rafiki.
Okay.
Unajua watu wazima nyinyi bwana, sijui mna matatizo gani?
Ndio. Hapana, mama si sasa si ndo haya ambayo sasa hivi mmeyafikiria ya kupeleka shuleni
Unasikia tunasema naogopa polisi.
Kamanda bana.
kuanzia ngazi ya chini, inawezekana na sisi tungeyapata, ingekuwa ni vitu vya kawaida.
Ndio. Ya, mimi naamini kwamba kwa sasa hivi jinsi tunavyokwenda na watoto, ina maana tunaanza kujenga taifa ambalo polisi ni rafiki kwa watu.
Ndio. Ni rafiki, asante.
Kwa sababu polisi analinda watu na mali zao. Na
Namaliza.
Namaliza.
watu ni nani? Ni mimi na wewe.
Ndio.
Unaona, mimi pia kama polisi siwezi nikafanya kazi bila kukutegemea wewe mwananchi kunipa taarifa za wahalifu na uhalifu unaotendeka kwenye maeneo yenu.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo nyinyi ili kuweza kutokomeza uhalifu, wananchi wenyewe wamepewa jukumu la kikatiba. Sio kwamba ni polisi tu, lakini la kikatiba kwamba wewe pia unapaswa kushiriki kuhakikisha kwamba unakuwa salama.
Wakati wote.
Wakati wote. Wewe kama mwananchi.
Kwa nini tumeamua kuanza na watoto?
Watoto sisi kwa utashi tu kwamba sasa hivi kumeongezeka sana masuala ya ukatili wa kijinsia.
Ndio, ya.
Watoto wanaingizwa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Watoto pia wanaingizwa kwenye uhalifu wa aina nyingine, kuna wizi. Sasa huyu mtoto ni malaika. Na kwa nini anaingia? Ni mazingira aliyomo. Ndio maana tumeangalia kwamba Familia Yangu Haina Mhalifu ni mradi wa polisi ambao unahimiza na kusao kwenye malezi na makuzi ya watoto.
Okay.
Mtoto alivyo ni matokeo ya wazazi waliompa. Unaona? Mfano kama sasa hivi una mtoto wako, unatarajia awe kwenye mazingira fulani, awe kiongozi mzuri, awe mtu mzuri. Lakini Jerusalem haikujengwa kwa siku moja.
Asante.
Kabisa. Wala ile safina ile.
Kwa mtoto anajengwa ili awe mtu mzuri. Mila na desturi zipo. Je, tunazifuata?
Okay.
Sasa hivi kuna kukua kwa teknolojia.
Teknolojia, ndio.
Je, anajifunza nini kutoka pale? Kwa sababu tunaona kuna competition kubwa sana kati ya wewe. Wewe mzazi usipoongea, usipomsikiliza mwanao, atafata humu kwenye mitandao. Atafundishwa, atasikiliza. Kwa sasa unaona hapo? Kwa kama wewe usipokuwa makini, ina maana mtoto wako atajifunza na sasa anaweza akachukua kitu kizuri au kibaya.
Kwenye mitandao.
Ndio maana wasema kwamba asiyefunzwa na mamaye
Ufunzwa na ulimwengu.
Utafunza na ulimwengu.
atafunzwa na nani?
Na
Na
Na ulimwengu.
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 Kama okay.
Kamanda, samahani kidogo Kapeleni. Kamanda, hapo hapo ulipozungumza, kama tunataka message hizi zifike kwa watoto, tutengeneze kizazi bora na kizazi ambacho kitakuja kukua na malezi mazuri. Kwa nini hatujaamua kuzungumza na wazazi ili wawe darasa kwa watoto wao?
Aha, sasa kwa wazazi, you are right. Sasa kupitia miongozo ya kamanda wetu RPC, ni mtu mzuri sana kwa masuala ya kijamii. Tukishaongea na watoto asubuhi, siku ya Ijumaa tunakuwa msikitini.
Asante.
Jumamosi tunakuwa kwenye makanisa ya Kisabato. Jumapili tunakuwa kwenye makanisa ambayo wanaabudu Jumapili. Na hiyo imekuwa ni ratiba yetu toka tulipozindua hii kampeni ya Familia Yangu Haina Mhalifu tarehe 12 April mwaka huu.
Okay.
Kwa throughout hatupoi. Lakini pia tunaalikwa sasa na wananchi wenyewe kwamba tunaomba kamanda, tunaomba mtu wa dawati aje kwenye kongamano fulani. Kwa kweli wananchi wameamka. Kwa tuna kati ya cross. Wazazi tumeona kwamba eneo zuri ambalo tunaweza tukakutana naye ni kushirikiana na viongozi wa dini.
Okay.
Ameenda kuabudu, ana utulivu, kwa pale ndo anaweza akapata ushauri, maoni, jinsi gani tunaweza tukamshauri yeye. Na imetusaidia sana kwa sababu msikiti ukienda kama msikiti wa Gaddafi pale una watu wanaabudu zaidi ya 2000.
Yeah, kabisa.
Sure.
Yaani kwa mara moja watu wanasikia ujumbe wengi, makanisa mengi.
Mzito.
Tuseme tu kwamba watu wanaabudu.
Wanaabudu, Watu wanamrudia
Watu wanaabudu, watu wanaabudu sana.
Yaani makanisa ni mengi Dodoma,
Mungu bana.
Makanisa ni mengi.
watu ni wengi Dodoma. Kwa kusema kwamba Dodoma ni vipi?
Hii
Watu ni wengi na sisi tumeiona.
watu tumeiona.
Kamanda, huu mpango tumeuzindua April, si ndio?
Ndio. April.
Yes, April. Lakini pia tunaona moja kwa moja kama unagusa sana mkoani hapa katikati ya wilaya hii ya Dodoma mjini.
Okay.
Vipi kwenye wilaya ambazo pia zinapatikana kwenye mkoa wa Dodoma, kwa maana Mpwapwa, Bahi, Chemba, Kondoa, mpango huu ukoje ukiwa kama afisa ambaye unasimamia swala zima la elimu na polisi jamii?
Polisi jamii. Yaani kwamba kwenyewe kule kuna endelea kufanyika.
Okay.
Kwa sababu kuna wakaguzi wa kata, kila kata unakuta mkaguzi yuko kule. Kwa sasa kwenye hizo kata 208 kuna wakaguzi baadhi tu ambazo hazina wakaguzi kama wakaguzi, nikisema mkaguzi mtu wa mwenye nyota au nyota mbili, lakini maeneo hayo kuna maafisa wengine ambao wanaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo coverage ipo kwa ukubwa na kila mmoja anafanya, lakini kwa umuhimu kabisa hii kampeni, unaona, yani hii Familia Yangu Haina Mhalifu ni mradi, ni project ndani ya jeshi la
La jeshi la
Ya jeshi la polisi.
polisi.
polisi, ya. Kama miradi mingine ambavyo
Yani kama miradi mingine iko 23, lakini specific kwa maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na maelekezo ya Rais kutokana na swala zima la umomonyoko wa maadili,
Okay.
Maadili ya
miradi miwili ndio imepewa kipaumbele:
kipaumbele.
Kipaumbele sana.
Familia Yangu Haina Mhalifu, ulinzi jirani.
Asante.
Unaona?
Kwenye ulinzi jirani hapo tutasogea hapo.
Sasa subiri nimalizie. Sasa sisi pia jeshi la polisi linajali weledi, kwa tumechukua kama kampeni, tukachukua pilot study wapi?
Dodoma Jiji kwenye kata 8. 8 tu, ili tuone kwamba hii approach ambayo tunakuja nayo itafanikiwa kwa kiasi gani. Tumechukua shule ya msingi Chadulu ambayo iko kata Makole, St Mary's Primary ambayo iko kata ya Mkonze, shule ya msingi Amani kata ya Hazina, St Gaspar Primary kata ya Miyuji, shule ya msingi Kizota kata ya Kizota, Martin Luther kata ya Ipagala, shule ya msingi Kikuyu kata ya Kikuyu na shule ya msingi Mnadani ambayo iko kata ya Mnadani. Kwa tumechukua shule 8.
Shule 8.
Ambao hapo almost watoto 10,000
Wanaenda kupata elimu.
175 na walimu 222 tumewafikia. Na katika kuwafikia hapo tulikuwa na mada tatu. Hizi shule tumeweka kwamba tumeenda kwa raundi tatu. Si shule 8, kwa tumeenda mara 24.
Ndio. Okay.
Wiki ile ya kwanza, mzunguko wa kwanza tumefundisha ukatili wa kijinsia. Mzunguko wa pili tumezungumzia madhara madawa ya kulevya. Mzunguko wa tatu madhara ya silaha haramu.
Okay.
Ili sasa mpaka kufikia tarehe 17 Mei ndio tulihitimisha kwa awamu ya kwanza, yani nusu, kwamba hizi shule 8 ndani ya siku 24 mfululizo, unajua. Na kwa nini unajua tumefanya hivyo? Watoto watuzoee.
Asante.
Sio unafika mara tu umeshatokomea umeenda kwingine tu.
Wanaogopa polisi.
Sasa hivi mimi nikifika nikitembea mjini na watoto 10,000 ambao wananitambua. Tunakutana nao.
Yes.
Nilikuwa natoka pale ofisini kwetu, ofisi ya RPC. Kapita bajaji, nikaona mikono ya watoto, Simba Jike. Jina langu la kisanii Simba Jike.
Simba Jike.
Lakini tulikuwa msikitini, akaja mtoto.
Kamanda bana.
Nikwambie, akaja mtoto.
Simba Jike.